Chama hicho kimeweza kukusanya kilo milioni 1 kilo 109,710 ambazo zilileta mapato ya shilingi bilioni 313 135 344 223 katika misimu yote hiyo mitano.
Ndio.
Katika kipindi chote hicho cha miaka mitatu tumeweza kukopa au kusambaza salfa ya bilioni 1 milioni 670 584.
Ndio.
Wa stakabadhi ghalani unaotumiwa katika kuuza mazao ya wakulima hususan korosho, ufuta na mbaazi, bei ya mazao hayo imekuwa ikiongezeka kila msimu kutoka mwaka 2016 17 hadi 2021. Kwa mfano korosho kilo moja ilikuwa inauzwa inanunuliwa kwa shilingi 450, lakini sasa hivi tunapata shilingi wastani wa shilingi 2800. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, lakini pia ufuta kilo moja ilikuwa inauzwa kwa shilingi 800, lakini hadi sasa tunapata 2300 ufuta tumeuza. Kwa hiyo mbaazi vile vile kilo moja ilikuwa inauzwa kwa shilingi 300, lakini leo hii mbaazi inauzwa kwa shilingi 1428. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa kutokana na ushirika ambao unatumiwa. Lakini pia pa uporaji wa fedha kwa wakulima haupo au umepungua, kwa sababu zamani ilikuwa inajulikana kwamba mkulima fulani amepata fedha kiasi fulani, kwa hiyo wa majambazi wanamfuatilia. Lakini kwa kutumia mfumo huu wa kiushirika, maana yake malipo yote yanapitishwa kwenye akaunti za wakulima na hakuna anayejua kwamba mkulima fulani amepata kiasi fulani. Kwa hiyo inasaidia kupunguza haya matatizo. Lakini pia sambamba na mafanikio yaliyo hapo juu, wakulima wapata fursa ya kupanga mipango ya maendeleo, kwa sababu anajua pesa yake iko salama, iko benki, kwa hiyo anapanga mipango ya maendeleo akiwa na wakati hakuna bughudha zozote.
Ndio.
Lakini pia elimu waliopata wakulima, pamekuwepo na hamasa ya kuanzisha vyama vya msingi, kwa sababu wanajua sauti moja inawasaidia kuleta maendeleo katika shughuli zao.